Jamani, habari za asubuhi. Kwa wazee, shikamoni. Hakuna wazee hapa eh? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hamjambo? Lakini ninapita kukagua hii barabara. Nilianza na kukagua lile daraja, sasa nakagua hizi kilomita 20 za barabara hii, ambacho nina uhakika msongamano utaisha Dar es Salaam. Nina matumaini makubwa kwamba siku moja msongamano utaisha. Wewe umeshapata na swali la kuuliza? Haya, uliza basi bana, uliza. Haya, mpe maiki huyu aulize.
Huwezi kuteseka wakati upo.
Haya, uliza basi.
Nataka nimefeli kimazingira. Nataka unishike mkono. Help me, my friend, because my life is hard and you in the house. Help me, my friend, anything you are, my friend. Excuse, you are my father and you are my president. Help me.
Haya, nimekusikia. Sasa ungenizungumzia Kiswahili ningekuelewa vizuri, ningekusikia. Lakini sasa umezungumza lugha ambayo sio lugha ya taifa hili. Hata hawa wote hawakuelewi. Nafunga, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga wa Marangu Mtoni.
Mchaga. Basi ungezungumza bwasheshi mboni bwasheshi ningapesa kwanza bwashe.
Kone bono jikaneme mkongo atajone makino.
Haya, ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, mimi nawasalimu tu. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi njiani, lakini kinachonishangaza ni maendeleo makubwa mnayoyafanya. Hata hapa pamebadilika sana. Hongereni sana wananchi. Lakini ninachotaka kuwahakikishia, serikali yenu iko pamoja na ninyi, haitawaacha katika raha, katika shida, tuko pamoja. Ninajua kwa sasa hivi tuna tatizo moja kubwa kidunia la ugonjwa wa korona. Ni ugonjwa mbaya. Napenda nitoe msisitizo, ndugu zangu wananchi mnaonisikiliza, kila mmoja wetu achukue tahadhari ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu hauna tiba, na kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari, umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu mbaya. Mimi kama kiongozi wenu ninatoa wito, kila mmoja wetu achukue tahadhari. Msigusane gusane mikono kwamba ukimsalimu ndiye ataona unampenda sana. Hapana. Kuepuka ni vizuri zaidi kuliko tiba. Sisi kama serikali mlioiweka madarakani, napo tumejipanga. Waziri wa Afya ameshatoa maelezo, tutaendelea kutoa maelezo. Na vipongeza vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania wote. Tupunguze mikusanyiko. Na kwa sababu ya hilo, ninafahamu kitu kingine ambacho kinaletaga mkusanyiko sana ni mbio za mwenge. Na tulitegemea kuwasha mwenge hivi karibuni kule Zanzibar, ambapo ungeweza kutembezwa na kukimbizwa Tanzania nzima. Ndugu zangu, mnafahamu kila palipo na mwenge panakuwa na watu wengi na unakesha asubuhi na mchana na usiku. Nimeamua mbio za mwenge hazitafanyika mpaka korona iwe imeondoka. Kwa hiyo mwenge hautawashwa Zanzibar. Na pesa zote zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge, nimemwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu fedha hizo zitumike kwa ajili ya maandalizi, na ikitokea watu wameugua zitumike kuwatibu. Kama kwa bahati nzuri Mungu atatusaidia ugonjwa huu wa korona utoweke duniani, hapo ndipo tunaweza tukapanga mikakati mingine ya kuanza kukimbiza mwenge, kwa sababu thamani ya mwenge iko pale pale. Lakini kwa sasa hivi mwenge usubiri kwanza, tushughulike na hili tatizo. Nataka kuwathibitishia mpaka leo ninapoongea na ninyi, Tanzania haijapata mgonjwa hata mmoja wa korona.
Tuko salama salimini, lakini tusibweteke, tusibweteke. Kinga ni muhimu kuliko tiba. Huo ndio wito wangu kwenu. Leo nilikuwa napita kukagua hii barabara, nimeona maendeleo mazuri. Nina uhakika kwa leo, inawezekana katika siku za nyuma msongamano ulikuwa ni mwingi, lakini hivi karibuni msongamano utaisha. Nimepita kwenye daraja la Ubungo interchange lenye ghorofa 3. Sasa hivi nimeambiwa limefikia asilimia zaidi ya 75. Linajengwa kwa zaidi ya bilioni 230 za Watanzania, pesa zenu. Litakapokamilika, na litakamilika mwaka huu, mambo yatakuwa mazuri. Mimi leo nimepita juu. Kwa hiyo nina uhakika litakapokamilika kila mmoja atapita juu na msongamano pale Ubungo utaisha. Nimekagua pia barabara ya kutoka Mwenge kwenda Moroko, pale napo panapanuliwa. Na nimekagua hii ambayo inajengwa kwa njia 8. Hapa tuliomba pesa siku za nyuma kwa ajili ya kujenga barabara ya njia 4. Tukanyimwa, tukaambiwa hapana, tukapewa masharti ya kila aina. Nikasema Tanzania sisi matajiri, hebu tutandike hizo kilomita 20 ziwe njia 8 ili waje wajifunze hao waliotunyima hela. Leo nimefurahi hizo njia 8 zinatengenezwa. Nina uhakika zitakapokamilika tumuombe kandarasi amalize kazi vizuri. Ndugu zangu, sitaki niwacheleweshe na sitaki nitengeneze msongamano hapa baadaye tukaleta matatizo mengine. Mimi niwapongeze Watanzania wote na ninyi mlioko hapa, tuendelee kuchapa kazi. Wakati huu wa shida katika dunia, sisi tufanye kazi. Nina uhakika siku moja watahitaji chakula, tuwapelekee chakula ambacho tutakuwa tumekipeleka, tumekizalisha wakati wa matatizo maeneo mengine. Tushikamane, tujenge umoja wetu. Maendeleo hayana chama. Hivi barabara watapita wote tu. Tena si ajabu ambao sio wana CCM watawahi, si ajabu hata wameshaanza kupita humu. Lakini wote ni wangu, maendeleo hayana chama. Tuitengeneze Tanzania yetu. Tulichelewa. Tulichelewa sana. Ni wajibu sasa hivi tuamke, tuchape kazi. Kazi zinapotokea hizi tufanye. Kila mmoja ana haki ya kuishi katika nchi hii. Siku moja niliposimama hapa nilitoa maelekezo ya kujengwa soko la Machingas. Limeshajengwa? Eneo limeshatayarishwa? Bado. Bado. Jamani, mseme ukweli, lakini bado. Nilisimama pale nikasema watafute eneo wajenge kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, si ndio? Kuna mkuu wa wilaya hapa, mkuu wa mkoa, mkurugenzi hayupo hapa. Basi mniachie ndugu zangu, nitalifuatilia. Nafikiri nitapanga siku moja mkutano nije nifanizie hapa hapa, si ndio jamani? Tuombe korona iishe ili nije nipige mkutano hapa hapa, alafu niwaone hao niliowaagiza kutengeneza soko au eneo la watu wafanyabiashara wadogo wadogo, wao wamekataa. Nafikiri siku hiyo tutaelewana nao. Jamani, Mungu awajalie na washukuru sana. Tusiwacheleweshe wasafiri. Ndugu zangu wasafiri, msafiri salama, Mungu awajalie kule mwendako. Lakini nitoe wito, kama huna sababu ya kusafiri usisafiri, angalau ubaki kule kule nyumbani kujiepusha na tatizo hili la korona. Korona ni ugonjwa mbaya. Mungu awabariki sana, asanteni sana ndugu zangu. Mbezi oye! Tanzania oye!
Nyosha mikono hivi basi. Mambo mbona raha. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Naam, mtazamaji wa matangazo haya ya moja kwa moja, Mheshimiwa Rais, kuna mtu anataka kumsikiliza.
Mama, hebu mpe huyo mama, naona amelia mno.
Hebu tumsikilize. Kuna mama anataka kuzungumza hapa, hebu tumsikilize.
Simama sasa mama, useme. Unasemaje mama?
Jina naitwa Justina Ng'oo. Tulikuwa na kikundi chetu cha Kikoba. Mama mwenzetu mwazini katuzunguka, kaondoka na hela zetu milioni 25. Tunaomba msaada.
Sasa mimi nifanyeje huyo mama mlimwamini ninyi wenyewe?
Tumeenda Gogoni, hamna msaada. Tunaomba msaada baba yetu.
Mimi sina msaada yoyote. Ulimwamini basi nendeni mkamtafute mumpeleke polisi.
Tumempeleka anashindwa kutusaidia. Tulishampeleka kule Gogoni, Mbezini, na kesi imeenda mahakama ya wilaya kule, lakini hawana msaada wowote.
Kikoba cha wapi? RPC huko wapi? RPC, hebu chukua jina la huyo mama, mfuatilie hiyo kesi.
Anaitwa Grace Mushi.
Inawezekana hiyo hela ndiye anatumia kuwazungusha hawa wakina mama. Mtafuteni, hata kama kesi iko mahakamani muifuatilie ili fedha za hawa wakina mama zipatikane. Anaitwa Mushi. Na ninyi kwa nini hamkuogopa majina haya ya wakina Mushi Mushi, wakina Bwashe? Mnampa hela. Haya bana, asanteni. Mungemtafuta Mpare, wale wangewatunzia. Wewe wakina Mushi. Haya basi, RPC atashughulikia. Chukua jina lake RPC ufuatilie. Haya jamani, na wewe unaitwa Mushi. Wewe unaitwa nani RPC? Unaitwa nani? Wewe Taibu eh? Ah, nilifikiri na wewe Mushi. Haya jamani, asanteni. Mama unaitwa nani? Jesina nani?
Renato Sing'owo.
Ng'owo. Wewe kutoka Songea.
Nimetokea Iringa.
Wewe Iringa Kamwene.
Kamwene.
Mnogage. Makasi.
Ale.
Sasa ninyi watani zangu wa unampa Mushi kweli Yesu?
Anatudhulumu baba.
Haya, atawashughulikia RPC. Pole sana. Jamani, asanteni sana.
Haya, mtazamaji wa matangazo haya ya moja kwa moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kuwasalimu wananchi wa Mbezi Mwisho hapa jijini Dar es Salaam na kueleza mambo kadha wa kadha. Kwanza ni maamuzi yake kwa mujibu wa mamlaka alionayo kuahirishwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia maendeleo ya ujenzi wa daraja la barabara za juu za Ubungo ambazo serikali inatumia bilioni 230 hivi kukamilisha ujenzi huu, lakini pia upanuzi wa barabara hizi kubwa, kuna hii ya Sam Nujoma, kuna hii inayotoka Ubungo kuelekea Kibaha, zote zinafanya kazi nzuri na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais sasa anaendelea na ziara yake.
Jamani, hamjambo? Nimeshindwa jamani kupitiliza kwa sababu mmeamua ninyi wenyewe mnataka niwasalimu tu. Basi leo nawasalimu shikamoni wazee wangu. Asalamu alaykum.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Najua shida yenu ni kuniona na kuwasalimu, si ndio? Basi nimeshawasalimu. Nimepita kukagua ujenzi wa barabara hii ya njia 8 pamoja na interchange ya Ubungo pamoja na barabara ya kutoka Mwenge kwenda Moroko. Lengo ni kubwa kwamba tunataka tuitengeneze Tanzania mpya, lakini tunataka tumalize swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tumechoka kuona watu wanakaa kwenye misafara ya barabara, wanashindwa kwenda mahali wanakotakiwa kwenda. Watu wanachelewa kwenda maofisini, watu wanachelewa kwenda sokoni, watu wengine wanachelewa kwenda kwa washikaji wao. Na ndiyo maana tumesema ni lazima tujipange sisi kama serikali kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote bila kubagua vyama. Mimi kwangu maendeleo hayana chama. Watanzania wanahitaji maendeleo zaidi kuliko vyama. Watanzania wanataka kuona nchi yao inakuwa nchi kama zilivyo nchi za Ulaya. Watanzania wanataka kuona mali zao zilizokuwa zinadhulumiwa zinaingia kwenye mikono yao. Wanataka kuona fedha zinazotolewa zinakwenda kutengeneza mabarabara, zinatengeneza mahospitali, zinapatikana madawa, zinajenga mashule, zinatengeneza maflyover, huduma zote zinapatikana. Hilo ndio jukumu langu na hiki ndicho kiapo changu nilichokitoa kwenu Watanzania, kwamba mimi vyama pembeni, kwanza ni Tanzania. Nimekuwa siku zote nikizungumza, ninafahamu wizi ulivyokuwa ukifanyika katika nchi hii. Mnaweza mkajiuliza, kwa nini leo tunajenga flyover pale Ubungo? Kwa nini tunajenga Mfugale? Kwa nini Dar es Salaam tuna bilioni 660 zinajenga vijibarabara mpaka vya mitaani? Tunapanga 40% ya fedha tunazozikusanya kwenda kwenye miradi ya maendeleo, sio kwenye chai ofisini, sio kusafiri kwenda nje, sio semina. Na ukifanya haya, ninajua wenzangu watanichukia kidogo, lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania. Na Tanzania kwa sasa, nataka niwaambie ukweli, ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambao uchumi wake unapaa. Na ninyi ni mashahidi, sizungumzi siasa. Reli ya treni ile ya umeme inajengwa, miradi ya hydroelectricity power ipo, barabara zinapanuliwa, hospitali zinajengwa, kila mahali operation zinafanyika, maji, miradi inafunguliwa. Wasione vyaelea vyaundwa. Na waundaji ni Watanzania wote wa vyama vyote, hata wale ambao hawana vyama. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, tusimame imara, tuwe wamoja, tukimtanguliza Mola wetu, ili nchi yetu siku moja iwe ndiyo miongoni mwa nchi zinazoongoza katika uchumi katika taifa letu na katika Tanzania nzima na duniani. Kwa sasa hivi Watanzania ni wa 24 kwa kuwa na idadi kubwa duniani.
Lakini ni wanne kwa kuwa na idadi kubwa katika Afrika. Tunaongozwa na Nigeria, inafuata Ethiopia, inafuata DRC, baadaye kama sio Afrika ya Kusini sisi ndio tunafuata, Afrika ya Kusini inafuata. Sisi mpaka sasa hivi kwa ripoti iliyopo tuko milioni 59.7. Kwa hiyo nawapongeza wazazi wote na Mungu awabariki sana. Bila watu hamna maendeleo. Nani utampeleka kutengeneza barabara? Nani atakwenda kufundisha? Nani atachimba mitaro? Nani atakuwa mamalishe? Ni lazima pawepo na watu. Ni lazima pawepo na watu. Na ndiyo maana China inayumbisha dunia kwa sababu wako karibu bilioni 1.4. Inafuata India wako bilioni 1.3. Na katika Afrika nchi inayoongoza kwa uchumi ni Nigeria, ina watu milioni 202. Kwa hiyo kuwa na watu ni mtaji, msidanganywe na mtu yoyote. Ili tuendelee, baba wa taifa alizungumza, tunahitaji watu, ardhi na siasa safi. Mambo ndugu zangu, nimewasalimu kidogo, tutapata muda mwingine. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Hii stendi bado hawatozi hela, si ndio? Wanatoza. Mbona hii stendi tulisema ni ya bure? Nani anayechukua hela? Mmoja aje anieleze hapa. Haya, mmoja aje anieleze. Haya, mmoja tu aje aeleze anayejua hapa. Haya, mpe maiki, mpe maiki mmoja. Haya. Haya, mpe huyo mwenye magazeti. Haya. Haya, zungumza bana. Wewe ndio unayetoza.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Edinton Kimaro Kikura, au kwa jina la utani wananiita Trumpo. Hapa TANROADS wanachukua hela shilingi 1000 kwa kila gari, na hata tukienda chooni pale na ni shilingi 500,000 500,000. Alafu vile vile kuna
Nilikuwa nauliza manispaa hawachukui hela.
Manispaa hawachukui.
Aha. Hicho ndicho nilikuwa nataka.
Ndio.
Kwamba manispaa hakuna kuchukua. TANROADS kwa sababu ndio waliojenga kituo hiki pamoja na kuhudumia choo, otherwise choo kile kitatuletea kipindupindu. Ili kusudi wa kusafisha naye ashughulike. Basi wewe unabaki na mavi nyumbani kwako, halafu hapo nakuja kukaa tu. Mbezi oye! Jamani, asanteni sana, kazi njema.
Naam, ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihitimisha kuwasalimu wananchi wa Mbezi Mwisho hapa stendi. Amezungumza nao mambo kadha yakiwemo dhamira yake ya kuhakikisha anaboresha miundombinu, lakini pia maendeleo makubwa ambayo Tanzania imeyafikia mpaka sasa, pamoja na kuhakikisha awamu yake inaacha alama na Watanzania wanamkumbuka kwa kazi nzuri aliyoifanya. Ziara ya Mheshimiwa Rais Magufuli inaendelea.